Uhamasishaji wa uwekezaji wa ndani lakini pia na uwekezaji kutoka nje ya nchi. Ndugu zangu, mipango yote hii inalenga kustawisha au ustawi jumuishi wa uchumi hapa nchini. Timiza pamoja na wadau wake wote kuweza kuyaishi yale ambayo tumeyaahidi katika waraka wa toleo. Hii itatusaidia kuendelea kujenga imani kubwa ambayo sasa imejengwa na mifuko iliyopo kwa Watanzania kwamba ukiwekeza kuna faida na fedha yako haipotei. Ndugu zangu, binafsi nina imani sana sana, nina imani kubwa na ninyi kutokana na historia na uzoefu wenu katika masoko ya mitaji, lakini nitapata faraja zaidi ndugu zangu nikizingatia uwezo ulioonyeshwa na serikali katika kusimamia sekta hii kupitia kwa mamlaka ya masoko na mitaji ya dhamana. Ndugu zangu, hili nalisema kwa sababu nimedokezwa na mwenyekiti wetu wa bodi ya ZAN Securities kuwa katika hatua za awali za maandalizi na kutengeneza mfuko huu ulionyesha utayari kwa wawekezaji takribani wapatao asilimia 30 hata kabla ya kuanzishwa kwa mfuko wenyewe au njia yenyewe ambayo ndio leo tunaizindua. Ndugu zangu, utayari huo wa wawekezaji pamoja na mambo mengine naamini umetokana na imani ya wawekezaji kwa serikali na mazingira wezeshi ambayo yapo na imeweka katika awamu hii ya sita. Ndugu zangu, nitumie nafasi hii pia kuwaasa wananchi wenzangu wa kata zote tuweze kuchangamkia fursa hii ambayo kwa kweli ni ya namna pekee kama nilivyosema.
Kuunganisha rasilimali hizi sio tu ya kunapunguza hatari za uwekezaji, bali pia kunafungua milango ya fursa ambazo zingeweza kuwa nje ya uwezo wa wengi. Hakika faida kubwa ya uwekezaji wa pamoja huko katika ushirikiano wake. Unawezesha wawekezaji wenye uzoefu na wale wasio na uzoefu kushiriki katika fursa ya kujiinua kiuchumi pamoja na kukuza utamaduni wa uwekezaji. Iwe ni kwa wawekezaji mzoefu anayetaka kukuza mtaji wake au mtu anayechukua hatua zake za kwanza. Mfuko wa Timiza unatoa fursa ya kufikia malengo yake ya uwekezaji. Tafiti na takwimu mbalimbali za maendeleo ya kiuchumi zinaonyesha kuwa kuna mahusiano ya moja kwa moja, yani direct correlation, kati ya maendeleo ya watu na utumiaji wa huduma za kifedha katika uchumi husika. Hivyo, uwekezaji wa pamoja ni moja ya nyenzo muhimu katika kufikia maendeleo ya mtu mmoja mmoja na hatimaye nchi.
Wao kwa kuanzisha Timiza Fund wamechukua jukumu kubwa kabisa la kuisaidia serikali kuongeza idadi ya watumiaji wa huduma za kifedha. Wananchi wakiwekeza kwa kupitia Timiza Fund wataweza kulifikia soko kwa pamoja, kwa sababu Timiza Fund kama tulivyoelezwa na afisa mtendaji mkuu wa ZAN Securities na pia mwenyekiti wa bodi kwamba Timiza Fund itaenda kuwekeza katika hisa na hati fungani zilizoko sokoni. Kwa hiyo hata kama mwananchi mmoja mmoja hatoshiriki kwa kununua hisa au hati fungani iliyoko sokoni, tunaamini kwamba atashiriki kufanya hivyo kwa kupitia Timiza Fund. Na kwa minajili hiyo nawapongeza sana ZAN Securities na pia naipongeza sana Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana, kwa maana kwa kipindi cha hivi karibuni, miaka hivi karibuni, wamebadilika sana, mamlaka imebadilika sana kutoka kuwa polisi kwenda kuwa mwezeshaji wa biashara. Pongezi kubwa sana. Na mimi singependa kuzungumza mengi kwa sababu sisi tunasubiri tu utendaji kule sokoni.
Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kupitia Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana, ninaipongeza serikali kwa sababu inaweka mazingira wezeshi ya utendaji biashara kwa sekta binafsi. Soko linakuwa siku hata baada ya siku kwa bidhaa mpya kuletwa sokoni, na tunatarajia nyingine nyingi zaidi zitaletwa sokoni, na tunatarajia mawakala wengine wa soko, hata kama hamtakuja na mifuko ya uwekezaji wa pamoja, mtabuni na kuja na bidhaa mpya sokoni badala ya kusubiri soko lije na bidhaa. Nyinyi kama mawakala wa soko mtakuja na bidhaa mpya sokoni, na kama ambavyo tumeona mfano mkubwa kabisa wa mamlaka kwa kipindi cha hivi karibuni, wanasupport sana new ideas na innovation.
Pamoja na malengo mengine, Timiza Fund itakuwa ni chachu katika kuleta mabadiliko ya tamaduni na hamasa ya uwekezaji kwa kuweka akiba na kuwekeza, kuongeza kiwango cha nchi katika utumiaji wa huduma za kifedha, pia kuleta ushindani kwa uendeshaji wa mifuko ya uwekezaji wa pamoja na hivyo kuongeza tija kwa pato kwa wawekezaji na pato la nchi kwa jumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ilivyo kwa mifuko mingine ya uwekezaji nchini, fedha zitazokusanywa na mfuko huu zitakwenda kuwekezwa katika hati fungani za serikali na hisa za kampuni zilizoorodheshwa katika soko la hisa.